Hello, karibu MPJ Mifumo. Leo nazungumzia kuhusu mifumo mashuleni, mifumo mashuleni. Ni nani asiyependa mifumo mizuri, miepesi, isiyokuwa complicated, friendly user na mifumo ambayo ni safi, haina makorokoro mengi, imepangwa vizuri like what you see here, lakini bado inakupa kila kitu. At the end, after the final or the last student, unapata summary itakayokunyumbulia kila kitu. Nani asiyependa vitu ambavyo vitampa uchambuzi bila kuumiza kichwa? It is MPJ Mifumo. You're welcome. I want to show you a new update. Ya, mfumo huu ni rahisi kwa ajili ya joints, kwa ajili ya advance, madarasa ya advance. Utasajili hapa first shule zako zote, utasajili kwanza halmashauri ulizokuwa nazo, then utasajili shule zako zote hapa kwa kugonga hii form, unaweza pia ukaitumia for easier use. Second, utafanya data entry kwa sababu ni mfumo wa mkoa huu, basi unashauriwa kupause hapa kwanza calculation ili mfumo usikuinteract wakati unaingiza marks. Secondly, utakuja kuchagua namba ya shule of which shule yako itatokea hapa automatic, na utaivuta hiyo namba mpaka kwa idadi ya mtoto wa mwisho katika shule hiyo. Utasajili namba za wanafunzi kwanza 0501, hiyo ndio format ya advance, na utaivuta mpaka mtoto wa mwisho. Huku kwingine automatic inafanyika, namba ya mtoto inatengenezwa, lakini utasajili majina ya watoto, ma sex zao, combinations zinafanyika automatic. Utasajili marks kwa kwenda chini mpaka mwisho, and at the last unakwenda kuweka shule nyingine na nyingine na nyingine mpaka mwisho. From there now una click calculate, na mfumo within 10 seconds mfumo utakuwa tayari umeshamaliza kucalculate na tayari kwa ajili ya kwenda kuprint. Kitu cha tatu, utaenda kuona matokeo yako kwa kuchagua shule yoyote hapa, na ndani ya sekunde utaona mabadiliko yanafanyika in time. Unaweza ukaprint mkeka huu ordinary au ni old fashion, lakini I recommend uende kuprint mkeka ambao ni NECTA like. Ukija hapa utachagua the same shule na utaona changes zinafanyika kila ukiselect ndani ya sekunde, na baada ya hapo unaweza ukafanya refiltration hapa. Unaweza ukafiltrate hapa kuona kwa kugonga tu okay. Ukigusa hapo ukifiltrate okay, itakwenda na summary itakuwa imeshapanda kwa mtoto wa mwisho katika mkeka wako. As you can see, mtoto wa mwisho ni huyu wa 787 na summary yako inapanda hapa. Let us do, chague mwanafunzi amini shule nyingine tuone, je, ni kweli? Chague shule hii na tufanye refiltration. Tutaona mtoto wa mwisho ni mtoto wa ngapi this time around. This time around mtoto wa mwisho ni mtoto wa 917 na summary yetu imekuja intact at the end. But when you want to print, unataka kuprint sasa kazi yako, unakuja unagonga hapa kuna print na itakufanyia vizuri sana kwa kukufanyia filtration vizuri. Utaandika jina la hiyo shule, utaprint, then mkeka wako unajaa vizuri kabisa. Ni nani asiyopenda kazi safi? Kazi isiyokuwa na makorombozo mengi, kazi inayojieleza. Ukiangalia tables huku juu ziko vizuri, inaonyesha shule category yake kimkoa, category yake I mean, position yake kimkoa, position yake kiwilaya, GPA yake, je ni shule ya serikali au non government, inaonyesha pale division 1 2 mpaka 0 ziko ngapi, and still bado mkeka wako ni very clean. Ukija huku chini utaona mpaka mtoto wa mwisho hapa tayari unapewa summary nzuri kabisa hapa, na unapewa kila kitu kwamba ranking ya masomo kishule. Shule sasa tuna rank masomo yote kwa pamoja, lakini kiwilaya tuna rank somo hilo. Kwa mfano tunapochukulia geography, geography imekuwa ya pili katika wilaya hiyo yenye watoto yenye shule ngapi? Wilaya yenye shule 9. Kwa hapa number of school in a certain district, na hapa shule ziko 38 labda katika mkoa. Kwa hiyo itakwambia kiwilaya shule somo hilo limekuwa la ngapi katika shule yako, shule yako imeshika nafasi ya ngapi katika somo husika kimkoa pia. So MPJ, we are so automatic and we love to perform the best things. Okay.
Now let us go back, tuende tukaone best and last 10 watatokea hapa automatic, utaprint it is one page. Hawa ni wa mkoa mzima and best in each subject, hawa ni kwa mkoa mzima and you can see now school ranking. Hapa kuna kitu cha ziada cha kuongeza. You can filtrate a district in yellow box to see summarized district analysis. If you face any challenges, please you can call 0655402558. Sehemu hii ni ya kuprint kimkoa. Ukitaka kupresent TAHOSA mkoa utawapa hii yote page, utaprint ni page moja imekaa, lakini unataka kupresent TAHOSA sasa ya wilaya fulani, labda wilaya ya Mbinga, utagonga Mbinga na shule za Mbinga zitakuja hapa. Utaona district ranking ya kila shule na regional ranking ya kila shule pamoja na summary nyingi nzuri ziko hapa, inaonyesha vizuri kabisa hapa. And then unaweza ukaprint hii pia ni one page, unaweza ukajaribu kuprint na itakuprintia vizuri vizuri kabisa. And then from there now unaweza ukaona sasa each district summary. Hii ni summary ya kiwilaya, wilaya zako zote ambazo uko nazo. Ukisema Tunduma utaona hapa kila kitu kinaonyeshwa pale, wilaya imekuwa ya ngapi, ranking ya kiwilaya, wilaya nayo inarankiwa kama ni ya mwisho utaona hapa na wamefanya watu wangapi kati ya watu wangapi waliosajiliwa. Ukigonga tena unaweza ukaenda Namtumbo ukaona pia hivyo hivyo the same. Katika sehemu hii unaweza kuselect wilaya zote na ukaprinti kila summary ya wilaya kwa ajili ya kuwatumia TAHOSA wilaya. Na baada ya hapo una print sasa summary ya pamoja ya mkoa kwa ajili ya kutuma kwenda kwa TAHOSA mkoa. And then from there now you can save your job, you can log out and you can read about me. We deeply thank you for choosing MPJ Mifumo. And then hapa ni sehemu tu unapoanza, kabla hujaanza kuprint, hii ni header ambayo itatokea kwenye mitihani yako, so it is better ukaandika vizuri hapa na itatokea automatic kule kwenye mitihani yako. It is MPJ Mifumo, we always love to perform cleanest job.